Zuhura akiwa peke yake nyumbani, mara anasikia mtu anagonga mlango. Anaenda kufungua mlango na kukutana na mwanaume mlangoni. Mwanaume huyu anamuuliza Zuhura, "Je, una sehemu za siri?" Zuhura anafunga mlango kwa kuchukia na kushangazwa na kisha kurudi ndani na kuendelea na shughuli aliyokuwa anaifanya kabla mlango kugongwa. Asubuhi nyingine ya siku inayofuata, anasikia mtu anagonga mlango tena. Anapoenda kufungua, anakuta ni yule yule jamaa wa jana na anamuuliza Zuhura swali lile lile. "Je, Zuhura, wewe una sehemu za siri?" Zuhura anafunga mlango kwa kuubamiza, sababu ya kuchukizwa kuulizwa swali hilo moja la ajabu. Usiku wake wa siku hiyo ya pili, mume wake na Zuhura anarudi nyumbani. Zuhura anampokea na baadaye anamweleza mume wake kilichotokea siku mbili zilizopita kuhusu huyo jamaa alivyokuwa anakuja na kumuuliza swali hilo hilo kwa siku mbili mfululizo. Mume wa Zuhura anamwambia Zuhura kwa sauti ya upendo, "Mke wangu, ondoa shaka, kesho sitaenda popote, nitabaki nyumbani. Nataka nimuone huyo mpumbavu ambaye hana adabu na wake za watu. Nataka aje anikute, kisha aulize tena swali hilo hilo atakapokuja tena." Asubuhi iliyofuata, Zuhura na mume wake wakasikia mlango unagongwa na wote wawili wakakimbia kufungua mlango. Kabla ya mlango kufunguliwa, mume wa Zuhura akamwambia Zuhura kwa sauti ya kunong'oneza, "Mke wangu, nataka kujificha nyuma ya mlango na nimsikilize huyo jamaa. Kama atakuwa ni yule yule jamaa, nataka umjibu ndio, ili nione anamaanisha nini." Zuhura akakubaliana na mume wake na akafungua mlango. Hakika alikuwa ni yule yule jamaa. Jamaa akauliza swali lile lile, "Samahani dada, je, una sehemu za siri?" Zuhura alijibu, ndio, nina sehemu za siri. Yule mwanaume alijibu, "Vizuri sana. Sasa naomba umwambie mume wako aache kutumia sehemu za siri za mke wangu na aanze kutumia sehemu za siri za kwako." Je, unadhani ni nini kiliendelea? Na je, hapo umejifunza kitu gani? Tusipende kuhukumu na kumfikiria mtu vibaya bila ya kujua sababu au chanzo cha tatizo. Asante sana.